Amen.
Ulisema ya kwamba Baba Mungu, safari hii tunapoianza Baba Mungu, wewe ndio ulijua na ulijua mwanzo wake Baba Mungu na mwisho wake utakapokuwa.
Yes.
Tunasema ni asante kwa sababu ni wengi ambao wametamani Baba Mungu kutanika katika siku hii.
Yes.
1 Corinthians 10:13 nasema kwamba no temptation that a human being has undertaken which is not common to a human being.
Mm.
Na Mungu lazima alete an escape route out of it. At least today I found my love na tumepata naye for how long tulikutana kwa muda.
Yeah.
Nafikiri amekwambia vile tulikutana. Jaribu kushika.
Jaribu.
Hapana. Ah, pasta, pasta hapana.
Ingia.
Niache, achana na yeye.
Nilikwambia nitakupiga.
Ah, ah, pasta achana nayo. Achana, achana,
Nitakupiga.
Upige bibi yako tena upige side.
achana na hizo mambo. We, achana kwanza.
Kuwekelea hapa.
Ah, ah, ah.
Nitakuwekelea wewe.
Nonsense.
Wewe
Cheki, cheki. Ah, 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 ah.
Nitakupiga hapa. Wewe unafikiria mimi?
Cheki, cheki pasta.
You will make me lose my temper.
unapiga bibi yako tena upige side chick wako. Wewe si ni mwerevu, mimi ni mjinga.
Usinishike hivyo. Usinishike hivyo.
Wakati ulikuwa unanitongoza hukuona ujinga.
Unakaa mjinga tu. Kwani wewe unakaa mjinga?
Ah, ah, pasta, ah, ah,
Wewe nakaa mjinga.
Unaona sasa hizi ujinga
pasta hapana.
Nakaa mjinga.
hizi.
Hapana, msipigane,
Hizi ujinga.
Nakaa mjinga.
msipigane, msipigane, msipigane.
Hizi ujinga ndio mimi huwa sitaki najua.
Hebu anipe pesa zangu, nataka
Pasta, acha
Nitakupiga tu hapa.
kwenda.
kutusiana.
Wakati ulikuwa unatuma pesa ya kanisa, si ulikuwa unajua mimi sio pastor, mbona ulituma pesa? Wewe enda kwa mganga vile ulienda kwa mganga, tafuta waganga vile ufanye. Ukisikia enda Tanzania, enda Loliondo, enda sijui kwa Yesu wa Bungoma, uende Shakahola.
Mambo vipi, mambo vipi watu wangu, mambo vipi? It's a boy again, BonVee. Welcome back again into my YouTube channel, please, my good fans, my good fans. Nawapenda kwa ile kazi mzuri ambayo tunafanya. Hapo kwa comment section please, usisahau kurusha comment. Hata nimeslap by the way. Hapo kwa comment section please, naomba unisaidie kucomment na kusubscribe. Nyuma ya kamera niko na mtu wangu mbadi, yani namzungumzia Ken. Na make sure video ambazo zinatokea kwenye screen ya BonVee. Manze. Okay, na leo tuko hapa bila kuwaste even a single minute. Tuko na Pastor Ken, tuko na Sharon, tuko na Hellen. Hellen wa UK. So manze, leo ndio tumefika hapa tena, wameniita. Sijui wananiambia mageni magani manze. So ndio nataka tupige story mawili matatu tuone ni solution gani leo wameamua kukaa nao. Nianzie wapi? Mambo Hellen?
Sana.
Unaendeleaje?
Mimi niko poa.
Mbona umenuna nuna?
Wajarudisha pesa yangu.
Eh?
Pesa.
Pesa. Unataka wakurudishie pesa zako. Okay, mambo Shalom.
Fiti.
Unaendeleaje?
Niko salama.
Yaani naona tu mbona mmenuna?
Nashangaa mbona tena mmerudi.
Mm. Pastor mambo.
Poa sana.
Si tukaribisha hata kwa kanisa jameni.
Kanisa nitakaribisha, si mtakuja tu, si mnajua kanisa, si mnajiletanga.
Mm.
Si huwa mnafanya mbwembwe zenu mnakuja.
Pastor, mbona tena unaanza kututusi?
Mnakuja nyinyi wenyewe.
Si nataka tu at least hata tukaribishe tukuja kwa kanisa tukafanya mawili matatu manzi.
Si mtakuja tu mfanye uchawi yenye mlikuja mkafanya vile mmekuwa mkikuja.
Tena ni mchawi. Tena ni mchawi.
Mm?
Mnakuja kuroga vile mlikuja mkafanya, mkakuja sijui na nani, mkakuja na nani. Lakini hata hivyo yote mlipanga, sisi sio watu wa kutishiwa na mambo ya uchawi, mambo ya sijui oh. Wacha nikwambie kitu moja.
Mm.
Hata ukitumia mbinu za kishetani, sisi tunaishi tunaamini hii, hatupigani vita vya nyama, hii ni vita vya kiroho, na tumejipanga vizuri kabisa na neno, na tutapambana mpaka mwisho.
Mimi unajua mimi ile kitu ambao leo mmenitia, mi nataka nijue the main issue ambao leo mmeweza kunitia hapa.
The main issue hapa ni pesa.
Mm.
Mm.
Pastor, ndio huyu mwambie, ndio huyu mwelezee.
Pesa, huyu anashinda akilia pesa. Ashaenda kwa waganga, ameleta waganga, mliona mganga alikuja, ameenda kwa waganga, ameleta mganga, lakini bado mimi kama mtu ambaye nimeokoka sina wasiwasi yote na hiyo uganga yake, hata alete waganga, hata atafute pesa kutoka juu wapi, waende mpaka babu ya Tanzania, waende wafanye nini? Na sisi tuna Mungu wa mlima, Mungu ambaye tumeenda na kipindi ya siku mbili ambayo imeisha, nimekuwa mlimani, nimeenda nimeomba, na pia mimi nimepata kupatiwa ufunuo wangu ni jinsi gani ya kudeal na watu kama hawa ambao wanatumia nguvu za giza. Yeah.
Umepewa ufunuo gani na ulikula pesa za wenyewe?
Hiyo ufunuo wewe si unajua kuna chakula cha wafalme akipewi, si akipaswi kupewa umbwa. Wewe sifai kukupatia ufunuo nikueleze ni wa nini.
Ndio juu mimi ni umbwa, mimi ni umbwa.
Sijasema wewe ni umbwa, akifai kupatiwa kila mtu. Wewe ni umbwa tu.
Pastor, mbona unatusi mwingine umbwa jameni? Pastor watusianange.
Si kiburi, si kiburi niko nayo.
Eh,
Unajua huyu mtu
Mtu mgani? Mtu mgani?
ameshirikiana, akashirikiana na huyu wakakuwa wajinga wawili.
Sina jina, mimi ni mtu. Lazima nishirikiane naye juu umekula pesa yake. Kwanza ule mama mwenye mlikuwa naye ako wapi? Ako wapi Beti?
Hiyo pesa ndio umevaa, ndio imekutengeneza nywele, ndio imekusomeshea watoto wako, ndio imekufanya umekuwa hivi vile umekuwa.
Ako wapi Beti? Nimetengeneza nywele. Gani pesa gani? Wewe peana pesa ya wenyewe. Wewe ndio unajua mahali pesa ya wenyewe iko.
Sasa hata mimi saa hii juzi umeona mshirika wangu wa kanisa, umetaka kuleta vurugu, umetaka kuleta vita.
Peana pesa ya wenyewe. Si ulilala naye, si mnalala naye. Si wewe mwenyewe ulisema ulilala
ni
Bas, kama nilala naye unangoja nini?
Eh. Nangoja divorce.
Unangoja nini? Bas, divorce mko sawa, wewe jua sasa mko watatu basi.
Nangoja divorce.
Kama hivyo ndio unataka ujue.
Hata tukue sita, hata tukue 10, mimi sitaki kujua, but mimi nataka divorce.
Sababu si mumeileta kwa public media, watu wajue kila mtu.
Mimi ndio nilileta ama ni wewe ndio umeleta?
Wewe unaleta watu wanahabari.
Wewe ndio uliwaleta, si mimi. Nani ndio
Sila
Hizi story mwende
ameleta?
Acha kugombana, acha
mmalizane kwa nyumba.
wewe wakati mwingine wewe ndio mulitana na
kugombana, acha kugombana.
Nani ndio alileta?
huyu na umeshirikiana na umeshirikiana na yeye mkakuwa wajinga wawili.
Mimi nilikuita, mimi namjua, mimi nakujua. Mimi nakujua, nishaikuona.
Kwa hivyo
Eh, hata wewe ndio mjinga mkubwa.
Mimi nakaa mjinga.
Wewe ni mjinga mkubwa sana.
hata akiona pia yeye unaweza kosa bwana pia kupeleka mahali alienda,
Kwani ni lazima?
Pastor, mimi nakaa mjinga.
mkuwe kama yeye wawili.
Nakaa mjinga.
Mkuwe kwa wawili kama yeye. So si mambo ya kupembeleza mtu.
Pasta, wacha kutusiana. Mapasta wanatushiananga kweli?
Si ati mapasta
Kuna
Huyu hata si pastor.
Nashangaa hata huyu ni pasta mgani anatusi hata bibi yake.
si mapasta wanatusiana. Wakati ulikuwa na wakati ulikuwa unatuma pesa ya kanisa, si ulikuwa unajua mimi sio pastor, mbona ulituma pesa?
Na wale hujakuja na mtu wako mwenye anamuita Betty.
Hapana pasta.
Mbona ulituma pesa na ulikuwa una volunteer kujenga kanisa na kuendelesha kanisa? Kwa hivyo wewe ndio mjinga wa kwanza in the first place.
Nakaa mjinga.
Unakaa mjinga tu, kwani wewe unakaa mjinga?
Wewe nakaa mjinga.
Pasta,
Unaona sasa hizi
Nakaa mjinga.
ngoja kwanza.
ujinga hizi.
Hapana, msipigane,
Hizi ujinga.
Nakaa mjinga.
msipigane, msipigane, msipigane.
Hizi ujinga ndio mimi huwa sitaki, najua.
Hebu anipe pesa zangu
Pasta, acha
Nitakupiga tu hapa.
nataka kuenda.
kutusiana. Pasta, acha kutusiana.
Nitakupiga tu hapa.
Unajua kuna washirika wako
Nakaa mjinga.
Nitakupiga tu hapa.
wanakutazama hapa na unatusiana.
Imani imepotea.
Imani imepotea juu ya umalaya.
Imani imepotea kwa sababu hata wewe mwenyewe sasa
Juu ya umalaya. Juu ya umalaya.
Simama hapa.
nikuangalia kuna tofauti ya wewe na huyu.
Haina shida, sina tofauti juu kama unaweza nifanyia, unaweza mfanyia
And if you continue the way you are continuing, and
We, stori zenu mimi sitaki.
hivyo, mimi umenifanyia ngapi?
Si unipe pesa zangu mimi
sikia
Peana pesa za wenyewe
niende.
niwaambie, and if you think there's anything you can do and you continue the way you are continuing, I will divorce you.
aniondokee. Si uharakishe, unangojea, unangojea nini?
I will divorce you. Hata unajua
Harakisha. Saa hii si ulete pepa uone kama hatusaini, leta hizo divorce.
hata Sheila rafiki yako hata anaweza oa yeye.
Haina shida, hata ukitaka kuoa masi, ukitaka kuoa
Wewe ni mtu ambaye
We,
Eunice,
wewe ni mtu ambaye
Sharon, si ongee na mtu wako mnipe pesa nataka kwenda.
oa wote, mimi hainisumbui. Mimi sijui penye mlipatana, acheni kunitomba akili. Hebu mwambie.
wewe ni mtu mwenye nilitoa kutoka kwa taka street, nimetoa kutoka zero.
Hata wenyewe mmeokoka vile
Oh,
Kutoka chokora mpaka sasa nimekutengeneza.
mnaongea vibaya. Surely.
usinilete wewe.
Sasa umeona umetengeneza nywele umekuwa kiburi.
Natengeneza juu ni pesa zangu.
Maskini akipata matako ulia mbwata utalia tu.
Sasa mbona mnatusiana hivyo?
Utalia tu. Si matusi. Unajua mimi naongea ukweli.
Hmm?
Naongea ukweli.
Lakini naye pastor unaongea mbaya kweli.
Hmm?
Wewe ni pastor aina gani?
The truth has to be let the truth be told.
Mbona mnatusiana hivyo? Pasta, mpaka wewe unatusiana kusema kweli.
Si huo ni msemo ya kwamba maskini akipata matako ulia mbwata amejisahau alikotokea.
Hapa anasema mtoto kwa mlima, mlima gani?
Period.
Pasta, leo uko na kiburi mingi.
Eh? Kiburi si ya kiburi.
Pasta, leo uko na kiburi. Na mbona mnaongea vibaya, mnatusiana nini kwani?
Hapana. Let the truth be told. Ha?
Hellen, mimi niko hapa. Unajua mimi nimekuja hapa, umeniambia at least unajua sitaki watu wasema BonVee ulifanyaje Hellen, ulifanyaje Hellen. So mimi niko hapa ninawasikiza.
Huyu Hellen Mbu muulize kama kuna, muulize mandugu zake wako wapi, baba yake ako wapi, madada zake wako wapi.
Hiyo naye iwahusu hiyo naye.
Inatuhusu kwa sababu huwezi kuwa una deal na mtu ambaye ako na watoto, hajui baba ya hao watoto na amezalishwa na wanaume kama wawili tofauti, haelewi, hajui hata baba ya hao watoto wako wapi.
Nani amesema?
He has denied them responsibility, he has denied them to see their children. Alafu anachukua pesa badala asaidie mama yake, her mother is not even married, analetea mimi pesa. Wewe utakataa kuchukua pesa, my brother?
Usiongee kuhusu mamangu.
Sio kuongea, sio kuongea.
Umesikia?
Achana
Umesikia?
Ukinishika hivyo I will slap you.
Pastor,
Ndakuslap.
Ni slap unangojea nini?
I will slap you.
Hellen, achana tu na yeye, muongee tu na yeye akupea mali yako.
I will slap you in front of the media. Ndakuslap, ndakuslap, mimi nitakupiga.
Pastor, mapasta.
Slap na wewe unashikwa.
And I don't joke with you.
Hmm?
Mchape wewe ushikwe, si umekula pesa yake.
Wanaume ndio wanaenda jela, unashikwa na unatoka.
Oh, haya mpige basi.
Wewe ulisikia nani alikaa jela akakosa akatoka kutoka jela?
Si unajiita mwanaume, mpige. We mpige. Si wewe uko na nguvu, wewe ni mwanaume, mpige na ulikula pesa yake.
Do not incite me.
We mpige. Hakuna penye utanipeleka, leta hiyo divorce.
Hii vita itakuwa yako.
Haina shida, tu fight tu.
We, pesa mnanipea ama mnipei?
Unajua wewe ni mtu ambaye umekula pesa, wewe ndio unafaa ulipe hata yeye pesa, wewe ndio umefurahia pesa yake.
Namlipa pesa gani? Mimi nilikula juu nilijienjoy, sikujua pesa ilitoka.
Eh. Si ulikuwa starehe?
Namlipa pesa gani?
Eh, si ulikuwa starehe, si umefurahia?
Siwezi mlipa, mimi sijui pesa ilikuwa ya nani.
Bas, sasa wewe tunasema kuhusu nini?
Sasa umesema aje? Juu unaniwestia time.
Kuhusu nini?
Kuhusu pesa zangu.
Wewe enda kwa mganga vile ulienda kwa mganga, tafuta waganga vile ufanye. Ukisikia enda Tanzania, enda Loliondo, enda sijui kwa Yesu wa Bungoma, uende Shakahola, ukisikia uende kwa sijui kwa John the Baptist sijui wa Israel sijui wapi. Hata ukisikia umechoka sana, ukisikia umechoka sana, unaweza enda Kitui.
Nitakutua hizo miguu.
Kwani pastor wewe unajulia wapi hizo mambo zote? Kusema kweli pastor.
Pia wewe ni mchawi mwenzangu basi.
Najulia kwa sababu ile mambo ambayo tuliona last time, wakati mimi tunaendelea kuongea, mtu ameappear from nowhere. Mtu amevaa nguo za white ameappear, na mliona kenye ilinihappenia. All of you, your eyes, nyinyi wote mlishuhudia. Kwa hivyo ni kumaanisha ya kwamba these people, hawa ni watu ambao hawalali usiku na mchana.
Pastor. Nilio na nguo, mbona ulikuwa unatoa nguo?
Hawa ni watu ambao hawalali usiku na mchana. I was not me.
Hizo vitu ni za kweli.
I was not myself. That was not me.
Sio wewe ulikuwa.
Siku haikuwa mimi.
Yaani umejaza wanawake.
Unasikia vizuri? Lakini wanataka kuambia ya kwamba back to the sender, aliyekutuma, ambaye amekupanga hii kazi, ambaye najua ni Pastor David, ambaye tulianza naye ushirika tukiwa kanisa fulani, tukiwa wachanga na yeye, ambaye tunapigana na yeye wakati tuligawanisha kanisa, ndiye amekutuma.
Umemaliza.
Haina shida. Wewe endelea kung'ang'ana na maadui zangu, lakini mwisho wa siku nitanipigia.
Najua kanisa enda nichome. Jua ni pesa yangu.
Kuchoma kanisa, wewe ukitaka kujaribu, wewe jaribu kuchoma. Si unajaribu, si unachoma kanisa. Auchomi kanisa si yangu, kanisa ni ya Mungu. So kama unataka kuchoma nyumba ya Mungu, enda choma nyumba ya Mungu.
Enda uchome kanisa na uchome nyumba yako.
Sababu si pesa, wewe unataka kusema pesa ni zako, pesa ni za Mungu. Enda choma kanisa ni ya Mungu.
Mungu ameingilia wapi kwa hizi pesa?
Me, I don't care about you, my friend. I don't care about you. You are a hopeless person.
Au hivyo ndio ukitumia watu.
You are disturbing me. You are so desperate. I don't care about you anymore.
Anaacha kumwambia mwingine ako desperate.
Yeah, that's very true.
Pastor, unaongeanga hivyo, unaambianga
That's very true.
Hivyo ndo unahubiri kwa kanisa.
usiambie watu.
Why is he always on me? Why is she always on me? Always on my
Ulikula pesa
Sababu
nerves.
zangu.
anataka pesa zake, si umpe pesa.
Always on my nerves. Every other day.
Si umpe pesa zake aende.
Now it has gotten to the point of witchcraft.
Wewe unafikiria napendelea chenye nafanya?
Emanation. Kwa nini kila wakati?
Nafikiria sina vitu zingine za kufanya.
Hauna kazi ya kufanya, that's why unaleta watu wa media hapa kila saa.
Juu hao pia hawana
Hmm?
Aya, nipe pesa zangu hiyo kitu hiyo, hao watu wa media waende.
kazi.
Nakupea nini? Nakupea nini? Nakupea nini?
Pastor, mmalizana na wao, mpe tu
Pesa.
Ahai, my friend, nakupea nini?
pesa. Hmm?
Pesa zake peana.
Nyinyi tu nataka tu msikizane. Hellen, nataka tu msikizane na yeye. Nataka tu msikizane. Mi cha muhimu ile kitu nataka Hellen. Waambie tu mmalizane, Pastor mmalizane. Mi nataka tu mmalizane.
Pesa, pesa.
Unajua hata vile tumesimama hapa, hii inaonyesha vitu mingi sana. Mimi hata nashanganga kitu kingine.
Mm.
BonVee ni mwanaume ama wewe ni mwanamke?
Mimi ni mwanaume.
Unajua every other time I see you with your cameraman, wewe watu wenu ya media, naonanga ni wanaume tu. Na kule uduya naona na wanawake. Kazi yenu ni kuharibu ndoa za watu ama kuna kazi nyingine mnafanyanga?
Sisi tunasafisha. Sisi huwa kazi yetu huwa ni kusafisha.
Wewe uko na familia?
Mimi sinanga familia.
Do you have a family? How do you deal with your personal issues?
Eh?
Do you always take them to the media? Who cancels them for you?
Hey, ikiwezekana.
Nani ana solve? Who solves your family issues for yourself?
Mimi niko na mtu ambaye ana solve.
Uko na mtu ambaye anatafuta on your invitation, si ndio?
Eh,
Mimi have I invited you here?
mimi hujani invite. Mimi niko invited hapa.
Then why are you always bugging me?
Sasa unaingililia BonVee nini?
Always, always on me, always.
Si uongee na mwenye ulikula pesa zake.
And you can see even you have corrupted her mind. This used to be my wife. She's not even the person I knew earlier.
Sasa wewe ndio
Pastor Bonvee,
Amebadilika,
umefanya, acha
Pastor Bonvee,
amekuwa kama huyu.
kuongelesha hawa.
unanipea pesa zangu ama unipei?
Ah, tulia, I'm not
Ama
Nimekuwa kama nani?
speaking.
tupunguze hii kitambo.
Tulia kwanza. Unaona sasa hiyo ni assault.
Nimekuwa kama nani?
Nakupiga hapa. Nakupiga bure za hiyo.
Pastor uko na kiburi. Pastor uko na kiburi. Pastor uko na kiburi. Acha kiburi.
Kwani mimi ni bibi yako mwenye unapiganga kila time?
Ah, wewe ulikuwa hapo akinipiga, ulikuwa akinipiga.
Wewe ni bibi yangu.
Tulikuwa na ile siku nilikuwa nakupiga.
Eh, alinipiga juu na kusaidia na uoni.
Unajua sasa hata akisema sio bibi yangu, hata vile wote wako hapa.
Eh.
Aya, leo anisaidie kupata pesa zangu leo basi.
Hata vile wote wako hapa wawili, hata vile wote wako hapa wawili, huyu kitu mzuri ni ya kwamba huyu anakujua sasa.
Siwezi kusaidia, si umesema ananipiga, ng'ang'aneni na yeye.
Hiyo ndio kitu mzuri.
Mimi simjui, wewe ndio ulifanya nimemjua zaidi.
Bas sasa umemjua na wewe umemjua, sasa hiyo ni kazi mzuri.
Kazi mzuri.
Sababu hamna kazi ya kufanya. Na sasa inafaa nilete mwingine na mwingine na mwingine, mkuu wengi ndio mjuane kabisa.
Nani amesema hakuna kazi ya kufanya?
Na umeacha wapi Beti?
Oh.
Umeacha wapi Beti sasa?
Ndio mjuane.
Umeacha wapi Beti? Si walete wote, walete wote tujuane.
Sasa juu hamtaki kazi. Sasa nikitembea na mwanamke yote huyo ni wangu.
Haina shida, hata ukitaka kutembea sijui na shosho yako, dada yako, mama yako, wote ni wako.
Si ndio? Huyo ni bibi yangu. Bas, sasa inamaanisha nafaa niongeze wengine ndio mkuu wengi.
Ongeza wote.
Na utasumbuka hii Nairobi.
Tunaweza ita mzee Koko hapa.
Na, kwa nini nisumbuke? Kwani ulinipata nikisumbuka?
Eh?
Tunaweza ita mzee Koko.
Unataka tuite mzee Koko.
Eh.
Nani unataka mzee Koko akuje tena kupiga utoe manguo?
Acha apigwe.
Mimi wacha nikwambie kitu moja. Hakuna kitu mimi naogopa.
Acha kiburi.
Mimi ni mtu ambaye naishi kwa neno na siwezi kusema kwamba naogopa nguvu za giza, mambo ya kichawi na mimi nasikia nikwambie kitu kimoja.
Na ulikuwa unalia ukisema usamewe, mbona unasema sahii uogopi? Sisikii wewe, nimekuuliza swali, ulikuwa ukichapwa unasema usamewe, mbona sahii unasema uogopi?
Kwa hivyo ulifurahia?
Ni gai sana.
Ulifurahia?
Wallahi sana. Poa.
Sasa utaenda kwa huyo mzee sijui ni nini mwenye unasema uishi huko.
Poa. Mzee Koko. Naomba hata arudi sahii akupige akupige mpaka ushangae.
And anyway, I'm also thinking of divorcing you.
BonVee siita mzee Koko juu mtu anatuwestia time.
Na si uharakishe unangoja.
Naendelea kuandika barua ya divorce.
Unatuwestia time.
Ah, unaandika kuanzia lini?
Naendelea kuandika barua ya divorce.
Lakini mzee Koko si akuja akupige kabisa kiboko ushangae.
Very soon I'm serving you. My lawyer is going to serve you very soon.
Unajua pastor utapigwa kichapo.
You pick your
Pastor.
Haina shida.
belongings and you leave. Yeah. Hatuwezi kuogopa sababu ya kichapo.
Hmm?
Hapana.
Huwezi ogopa.
Yeah, she should be out of my premises at any given time from now.
Utatoa pesa za wenyewe.
Ama unaweza enda uolewe na huyu jamaa.
Niolewe na nani? Yeye alikuwa tukipatana.
I think I see, you know, he's very young.
Mwenye alimleta ni yeye.
He's a handsome guy, very young, a person of your age.
Nioleke na yeye kwa nini?
Hapana.
Because it looks like now I'm dealing with crooks and hooligans. Now you've become one of them.
Pastor kuna story mingi. Pesa mnanipea
Naona?
Unatutusi pastor.
ama mnipei?
You've become one of these illiterate
Hizo zenye mnaongea hapa.
Pastor, wacha kututusi pastor.
people in town. How can your wife, the person whom you share the same bed with, the matrimonial bed with, anaamuka anaenda kupeleka maneno yako nje?
Wewe ulikumbuka hiyo wakati ukienda kutongozana hata na washirika, ulikumbuka uko na mwanamke kwa nyumba? Ukichukua pesa zake ulikumbuka uko na mwanamke?
Of what concern was it to you? Were you lacking anything?
Ai, hata kama sikuwa nakosa, but wewe ulikuwa unafikiria, ulikuwa unakumbuka uko na mwanamke kwa nyumba.
So ni sasa
Mi lazima tu nikuruke kipetero.
nilikuwa nakumbuka sababu hujailala.
Wewe uliona wapi Mungu wewe uliona wapi, si uliona walisaliti Mungu ama ukuona?
Sababu hujalala njaa sababu hata ndugu yako nimemnunulia pikipiki na pesa ya huyu.
Kulala njaa si issue. Hata kama umemnunulia gari, sitaki kujua, hiyo
Na pesa ya huyu.
Yaani pesa zangu ndio kufanya
ni yenyu na yeye.
Guy.
Na pesa ya huyu nimemnunulia nayo pikipiki.
Hata kama ulijengea mamangu nyumba, mimi sitaki kujua.
Ni pesa ya huyu.
Bonvee useme nani alikula pesa?
Pastor ameropokwa, amesema kitu hapa.
Nimenunulia ndugu yako pikipiki na pesa ya huyu.
Ulimnunulia ndugu yake?
Si useme ulijengea hata mamako nyumba, mbona umesahau hiyo?
Wakati huwa wanashikwa mara kwa mara, mimi ndio huwa napigia simu. Si ndio?
Na mbona hujamwambia ulijengea mamako na ukabaia brother yako plot? Mbona hujasema hizo?
Hiyo si haina shida, si of course pesa ningetumia.
Sasa umwambie si mimi nilitumia, tulitumia na familia yako.
Hapana, mimi wacha nikwambie kitu moja, nataka kukwambia sasa.
Usisahau ya hapo bado. Usiniambie, niambie.
Wewe ukiendelea hivi vile unaendelea, naona umeungana na huyu mjinga, umekuwa wajinga wawili. I'm going to divorce you anytime
Usiniite mjinga.
Wewe si ni mwerevu, si wewe ni mwerevu, wewe ni mwerevu,
soon. Na usinishike hivyo, usinishike hivyo,
Mbona niita mjinga?
si ndio? Wewe si ni mwerevu, mimi ni mjinga.
usinishike hivyo, usinishike hivyo,
Wakati ulikuwa unanitongoza hukuona ujinga. Mimi ni mjinga, si ndio?
usinishike hivyo, usinishike hivyo, usinishike hivyo,
Hakuna kenye unaweza nifanyia wewe.
Bonvi, sita MZEE KOKO tumalize story.
Divorce unangojea.
Pastor, pastor, pastor.
usinishike hivyo tafadhali. Wacha akuje kama ni kukuja.
Acha
Hmm?
We don't care. We mean not to care.
Sema wewe ndio huwezi don't care, lakini mimi I care.
Yeah. It is me and I and the people behind me.
Kai. Pastor, unaongea hivyo kweli? Wacha kusema hivyo pastor.
Yeah.
Hmm?
Sisi sio watu waoga.
Hmm?
Sisi sio watu waoga.
Kai.
Wewe
Hmm?
Hata mkienda kwa uchawi yenu na uganga yenu, muende mkoroge vile mnataka kukoroga tena, hata inaonekana it seems like I got married to a family of witches, witchcraft people.
Nani ya?
Yeah.
Hmm?
Sababu yeye anapenda uchawi. Huwezi penda mzee wako akirogwa akiwa wazimu.
nikusaidie kuomba? Mimi siwezi kusaidia. Wacha Mungu hata akuchape kiboko. Hii ni kiboko ya Mungu, si ulirogwa, ni Mungu anakufight.
Lakini tumepigana vita mingi sana, vita ya uchawi ya uenda wazimu, tumepigana vita mingi sana.
Wewe kama unaweza toa mtoto wako kafara, unaweza niambia nini?
And the next person the next person
Pastor, unanipea pesa zangu ama mnipe? Hizi vitu mnafaa kuongelea kwa nyumba.
Wewe usinisinya hata wewe.
Si hapa.
Nani anakupea pesa zako?
Unanipea pesa zangu ama unipei?
the next person mwenye naona anaenda hapa kwa wazimu ni wewe. The next person, na yako itapona, yako itakuwa kichaa.
Tutasaidiana. Tutasaidiana.
The next person.
Tutasaidiana juu tulikula
Pastor, unanipea pesa ama
Na
pesa wote.
unipei?
already hata sikuhitaji kwa nyumba
Unanipea
Achana na yeye,
yangu.
pesa ama unipei?
achana na yeye.
We
Usimshike,
Ngoja kwanza.
Ah,
my friend,
achana na yeye.
mwambie anipee pesa nitoke hapa.
that
Achana na yeye.
Hapana.
hiyo
Mnaniwestia time. Unanipea pesa ama unipei?
Achana na yeye. Achana na yeye.
this court this
Unanipea pesa ama unipei?
Achana na yeye.
wewe
Ngoja kwanza.
Bonvi, nimechoka.
Achana na yeye.
Huyu mtu anipee pesa zangu niende.
Achana na yeye.
Ngoja kwanza pastor.
Nipe pesa zangu
Ah,
Achana na yeye.
wewe.
ngoja kwanza, tulia, tulia,
Unapeana pesa.
Nipe pesa zangu.
tulia, tulia. Eh?
Achana na yeye.
Nipeane, nipe pesa
Msiende mahali, kujeni hapa.
this court is very expensive.
zangu wewe.
Eh?
Sitaki kujua. Hata maybe umenunua na pesa yangu, nipe.
Ngoja kwanza, eh? Ngoja kwanza, ngoja kwanza, tulia kwanza.
Achana na yeye.
Ndakupiga, ndakupiga.
Hmm?
Sasa mbona unatembea
This court is very expensive.
Unajua sitaki mpigane.
Sasa nipe pesa zangu niende.
Ndakupiga.
Hmm?
Ndakupiga.
Bonvi, mtu anipe pesa
Wewe
Hapana, hakuna.
zangu niende.
unafikiria hii ni koti ya shilingi 200?
Ya 150.
Unafikiria hii ni ya 150?
Ah, si 150, ni ya 50 bob.
Unavuruta. Hebu vuruta tena vile umevuruta.
Umeokota kitambaa.
Vuruta, shika, shika, jaribu kushika tena. Jaribu kushika.
Hapana.
Jaribu.
Unajua
Ah, pastor, pastor hapana.
Niache.
nilikwambia nitakupiga.
Achana na yeye.
Ah, ah, pastor achana nayo. Achana, achana, achana na hizo mambo.
Upige bibi yako tena upige side.
We, achana kwanza.
Nitakuwekelea hapa.
Ah, ah.
Nitakuwekelea wewe.
Nonsense.
Cheki, cheki. Ah, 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 ah.
Nitakupiga hapa. Wewe unafikiria mimi you
Cheki, cheki pastor.
Unapiga bibi yako
will make me lose my temper.
Side chick wako.
Unasikia wewe?
Ah, ah.
Niache.
Unapiga
Hapana, ngoja kwanza.
Unasikia?
Tulia, tulia, tulia.
Zangu.
Unasikia wewe?
Niache.
Tulia pastor.
Unasikia?
Wacha kushika mwanamke.
Now you will make me lose my temper.
Hata ngoja kwanza.
Wewe unijui wewe.
Hapana. Hiyo sitaki hiyo mambo ya kupigana pastor. Mi?
Wewe unijui.
Hmm? Unajua hapa itabidi tena ni unajua pastor?
Enda mkae huko na yeye. Toka hapa kando yangu.
Ah, wewe niachane.
Ah ah.
Hakuna kitu unaniambia.
Enda mkae huko na yeye. We enda mkae huko na yeye.
Hapana. Ah ah. Ah ah. Ah ah, ngoja.
You make
Achana na mimi.
Ah ah.
me lose my temper hapa na nitawapiga bure.
Hapana.
Upige unaongojea.
Mbona nipeni pesa zangu niende.
Songa hapa, kuja hapa.
Piga.
Na mimi sitaki mpigane. Pastor, we ni mwanaume. Wanaume hawakwangi wa vita.
Mwanaume mwenye anakaa mwanamke anatoa maneno mingi kama mwenye skirt muone.
Sasa wamesema niko na maneno mingi.
Utoe dress uvae.
Wacha ninyamaze nisiongee.
Hmm? Hapana.
Peana pesa za wenyewe.
Si mmekuja hapa kunitafuta?
Bonvi,
Peana pesa za wenyewe
Eh?
Si
hebu mtu anipe pesa
waende.
hamuna kazi ya kufanya?
yako.
Si ati hatuna kazi, tuko na kazi.
Mimi biashara zangu zinaendelea, nyinyi ndio hamna biashara ya kufanya.
Hmm?
Oh, hatuna, nani amesema hatuna biashara ya kufanya?
Ama biashara yenu ni hii. Ama wanakulipa. Ulikuja ukaingia biashara yao ya kuharibu ndoa za watu.
Wewe si ndio umeleta hii kazi? Nalipwa pesa gani uliwachangia kunipea?
Wewe uliingia biashara ya kuharibu ndoa za watu.
Si wewe ndio ulionyesha kwako.
Wewe sasa unaenda kukua bila, wewe unaenda kuwa bila mume.
Wewe usiniletee wewe. Wacha nikae bila, afadhali nikuwe msumba kushinda kukaa na mtu kama wewe.
Oh, you already you are, hata sura yako imebadilika.
Wacha nikae msumba.
You already look like a single mother.
Haina shida. Wacha nikae hivyo, hata nafurahia.
Your face has changed.
Hao masingle mother hata ndio wako sawa
Story mingi. Unanipea pesa ama
Your
kushinda mtu mwenye ako
unipei?
face has changed
na mwanaume.
Bonvi, mtu amenisumbua.
immediately.
Hata mimi nimechoka.
Hapana.
Sura yako imebadilika, umeanza kuwa kama huyu.
Kila siku kila siku.
Ndio nakwambia
Umesha wewe automatically you become a single mother.
hiyo ndio mzuri, hata single mother wako sawa kushinda huyu mwenye ako na bwana.
Yeah. Yeah.
Single mother wako sawa kabisa.
Bwana mwenye hata ridhiki na bibi, bado unaenda na washirika.
Bado anataka tu kila kitu tu.
I'm a father of so many people.
Hapa karibu naenda na shosho.
I'm a father of so many people. I minister in the church.
So many people.
I'm in the community. I'm a leader. I'm a community resource facilitator, as well as a motivational speaker.
Huyu haendi kanisa.
Hebu songa hapa.
So I'm leading people in a right path.
Hmm?
And people there, I've helped so many people. Nimesaidia watu wengi na watu wamesaidika.
Umesaidia na watu wengi na pesa ya umalaya.
Watu wamesaidika, watu wengi sana.
Pesa ya kuskam watu.
Nanielewa vizuri sana. Watu wamesaidika, watu wengi sana. You cannot say that I've been scamming people. I've been scamming people. Were you scammed?
Hapana.
Wewe ni mtu ambaye wewe ulijitolea kupromote kanisa.
Na mbona unaongea hivyo? Unaongea aje wewe?
Hmm?
Kupromote kanisa. Si uliona hakuna kazi?
Oh, nilikuwa na oh, kwani mimi nimekuwa watu wa church?
Wewe ni mjinga kwa sababu haukwenda you should have looked for a ungeenda class ya finance kidogo usome hata kama business management, kitu kama hiyo, kupata pesa, ujue vile unatumia pesa.
Na usiniite mjinga. Bonvi, mtu asiniite mjinga.
Huwezi pata pesa hujaolewa, uko na watoto na mabwana tofauti, mama yako hajaolewa na unakuja kufund kanisa. That is typical primitive and illiterate.
Wewe unatusi wengine, wewe mamako ako na bwana. Wewe unatusi mwingine, mamako ako na bwana sahi.
That is too illiterate.
Si pia ako single mother kama wake.
That is very illiterate.
Eh,
Mama yangu si ati ako na bwana.
Ana bwana ako, baba yako ako.
Baba yangu ameoa bibi mwingine.
Alafu si yeye pia ni malaya tu kama wewe.
Eh, si ameoa mke mwingine.
Ameoa mke mwingine, kwa nini aliacha mama yako?
Wanakaa Eldoret.
Kama mama yako ni
Amekaa Eldoret.
Story, hii story inaenda kuangalia familia.
But my father is better off.
Hebu mmeamua
Mm?
My mother is better off.
aje? Mnanipea ama mnipei?
Ah, wewe unatupigia kelele, unapewa nini? Wewe ndio umeleta hivi sirani, unanipigia kelele.
Oh, ukikula pesa zangu huko unajua.
Haina shida, mimi sitaki kujua. Mimi nakwambia nilikula pesa sikujua ni ya nani. Na amesema ako na wanawake wengi wanampea pesa. Mimi sitaki kujua.
Hebu hujui kazi yenye anafanyanga.
Sitaki kujua. Kwa naomba kwa na scam watu, I don't care.
Thank you. That's my wife now speaking.
Eh.
I think you should be speaking like that again and again and again and again.
Divorce ni divorce sasa, ni divorce sasa, nitoe hizo story zote.
I'm not going to divorce you.
Na sinajua nini zako zote.
I'm not going to divorce you.
Sinajua story unaficha zote.
I'm not going to divorce you.
Ni divorce, nitoe siri. Natoboa siri saizi.
I know you are not by yourself.
Dai. Hebu
Najua hauko
Natoboa siri.
toboa hiyo siri.
peke yako.
Natoboa. Ni divorce.
Najua uko peke yako.
Toboa hiyo siri.
Najua uko peke yako.
Tuko na nani?
Najua uko peke yako.
Hebu tuambie hiyo siri.
Hebu tuseme hiyo siri.
Tuko na nani?
I know you are hauko peke yako.
Tuko na nani?
You are under influence of her.
Tuko na nani? Kwa nini? Si wewe ndio ulimleta?
Na ile group ya uchawi yenye mlileta hapa.
Na si wewe ndio ulifanya? Uchawi gani? Kama wewe ndio unaweza ua mtoto wako, nani kati ya mimi na wewe nani ni mchawi?
Ya ile group ya uchawi yenye mlileta hapa. Kuua mtoto huo unasema nini kuua mtoto? Do you know what you are speaking?
Uliua mtoto wako, uliua.
Do you know what you are speaking?
Wewe ni muuaji, hakuna kitu utaniambia.
Do you know what you are speaking?
Ndio nakwambia hakuna kitu utaniambia.
How do you kill your child?
Ulimuua.
Basi tulishirikiana.
Wewe ndio ulimuua, tulishirikiana na wewe tuko wapi?
Tulishirikiana.
Hapana.
Tulishirikiana.
Hapana, nataka tu muongee msikizana. Mwache kuongea hivyo mkipiga kelele.
Kama unajua niliua, mbona ungeama?
Hakuna kitu yenye tunaongea. Wacha ni divorce nitoboe siri.
Mbona ukuwa unge divorce?
We sikujua wewe ndio uliua, nishajua.
Mbona ungetoka? Sasa ushajua basi. Sasa kwa hivyo unaenda.
Ndio nakwambia ni divorce nitoboe siri.
Kwa hivyo unaenda. Kwa hivyo unaenda.
We ni divorce nitoboe siri.
When are you leaving?
Hata nao,
Unataka kumdivorce hata
When are you leaving?
hata saizi so divorce.
At what point? Go. Then you are free.
Divorce saizi, so divorce.
You are free.
Bonvi, huyu mtu anaongea mingi.
Hakuna hoja nipea ni sign divorce.
You are free.
Unanipea pesa ama unipei?
Pesa ya nini nakupatia?
Unaongea mingi.
Wewe tulia madamu. Sikia nikwambie kitu moja. Hellen, tulia nikwambie kitu moja. Ulikuwa mtu mara ya kwanza tukikutana ulikuwa mtu tofauti sana.
Nitulie, kwani mimi ni maji ikiwa kwa mtungi?
But I don't know what has just suddenly come over your head.
Juu mimi nilipata uko na familia. Mimi kuniambia kama uko na familia.
Sasa ukishajua niko na familia. Familia si niko na familia. Alafu tuna so what do we do? Now familia iko, what do we do?
Mimi na ami na wewe ni pesa nataka.
Na sasa mkishaachana alafu
Well, what do we do?
Siende kwa bibi yake.
aya kishatoka kwa bibi yake. Aya anani divorce juu anasema niko side yako, si ndio?
Aende kwa Beti.
Sasa umefurahia mkuwe naye tena.
Mimi naye simtaki.
Umtaki kwa nini? Na wewe ndio
So what do you want?
Nataka pesa zangu.
mlianza kutongozana na yeye.
Pesa zangu ndio nataka.
Pesa zako aje?
Enda kwa nyumba, enda kwa nyumba, enda kwa nyumba, kwa nyumba.
Pesa zako aje?